Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakuletea habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Jumapili ya tarehe 23 mwezi Februari mwaka wa 2025. Nini tunakuandalia leo katika matangazo yetu ya jioni mwa leo? Jioni mwa leo tunaelekea huko mkoani Ituri, nafasi ambako kundi la CODECO la acha maajabu, lateketeza vijiji, lateketeza nyumba huko sehemu za wilaya ya Ndjugu mkoani Ituri. Ndugu mtazamaji pia msikilizaji, wewe ambao bado huja subscribe, yaani kujiabone, naomba usikose kujiabone, usikose ku like, usikose kuacha comment yako, usikose vile vile kushare, yaani kupartage kwa wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwa channel yako hii Kuna Nini News. Tutakuwa na mwalikwa wetu ambaye ni mwenyekiti wa asasi za kiraia katika maeneo ya Largo, naye si mwingine bali ni Bwana Mambo Lunjiringa Jean de Dieu atakayetujia na machache kuhusu hali ambayo CODECO imefanya katika maeneo hayo ya Ndjugu. Basi na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Lakini kabla tuendelee, ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, kile ambacho nitakuomba wewe ambao hujasubscribe, yaani kujiabone, tafadhali usikose kujiabone, usikose kulike, yaani kuonyesha alama ya kupenda, usikose kuacha comment yako kwa matangazo yetu haya, na kwa mwisho kabisa usikose kushare, yaani kupartage kwa wengine wote wanaopatikana kwenye simu yako, ndugu jamaa na marafiki. Utakuwa umetoa mchango wako mkubwa kabisa kwa channel yetu hii Kuna Nini News, ili kesho ije kwa kishindo zaidi. Na bila ya kupoteza muda, ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, tunamwalika moja kwa moja Bwana Mambolo Njiringa Jean de Dieu, karibu kwa channel yetu. Jaribu kutupa habari jinsi yalivyo, mambo ilikuwaje? Karibu.
Shirika ya kiraia wilaya ya Ndjugu, chefferie ya Bahema Nord, groupement Buku, province ya Ituri. Leo tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2025, waasi wa CODECO wa sekter ya Walendu Tatsi, groupement Masumbuko, wameshambulia mavijiji zifuatayo: Baluba, Ngazba, Buki. Wamechoma manyumba nyingi sana, wamepora mambuzi, manguruwe, makuku na mavitu vya nyumba. Tunashukuru kazi ya waskari wa regiment 320D ya Masumbuko na MONUSCO, wamefanya juu na chini kuwarudisha nyuma. Kwa hivi tunaomba wa komite lor wakataze waasi ya CODECO kushambulia wakaji ya chefferie ya Bahema Nord. Hatupendi vita, tunapenda amani, amani, amani. Mkubwa wa shirika ya kiraia ya chefferie ya Bahema Nord, Mambo Lonjiringa Jean de Dieu.
Mtazamaji pia msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya Kuna Nini News, huyo ambaye unatoka kumsikiliza si mwingine bali ni mratibu wa asasi za kiraia katika maeneo hayo ya Largo Ndjugu mkoani Ituri, anayezungumzia kuhusu hali ambayo CODECO imeweza kufanya ikichoma vijiji au vitongoji vingi pamoja na nyumba kadhaa ambazo zimeweza kuteketezwa kama vile mnavyotoka kuona nyinyi peke kwenye picha hizo. Na ni kufikia hapo, ndugu mtazamaji, hatuna cha ziada. Hayo ndiyo yameshuhudiwa siku ya Jumapili ya tarehe Februari 23 sehemu za mkoa wa Ituri. Na ni kufikia hapo, ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, hatuna cha ziada. Kila ambacho nitakuomba wewe ambao bado huja subscribe, tafadhali kauli mbiu yetu ni kwamba usiweze kukosa kusubscribe, yaani kujiabone, usikose kulike, Usikose kuacha komenti yako na vile vile usikose kushare, yaani kupartager kwa ndugu jamaa na marafiki. Hapo utakuwa umetupatia nguvu zaidi ili kesho tuje kwa kishindo. Ndugu mtazamaji, pia msikilizaji, ninakushukuru wewe kwa muda wako, haswa pale ulipokubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Hadi hapo tutakapokutana kwenye nyakati nyingine, nasema asante kwa kuipenda Kuna Nini News.